Ubunifu si jambo linalohitaji mtu kuwa na elimu, na ukitaka kuliona hili ni pale utakapokutana na Method Mtundu kutoka mkoani Rukwa anayetengeneza umeme wa maji, lakini bado anakabiliwa na changamoto ikiwemo za vifaa ili kufikia lengo la kuwa na umeme mwingi zaidi. Sami Kisika amefika katika kijiji cha Milepa kushuhudia hayo.
Licha ya kutokwenda darasani kusomea masuala ya umeme, Method ambaye ni mhitimu wa elimu ya msingi mwaka 2000 anatumia kipawa chake kuzalisha umeme huu wa maji kwa kujifunza tu kwa baadhi ya watu wenye utaalamu huo, na hivi sasa mambo yake ni makubwa.
Nimetumia milioni 12 kununua vifaa ikiwepo tabani, mapipa, mota, waya.
Katika kijiji cha Milepa, wananchi wenzake wanakiri kuwa tofauti na zamani ambapo baadhi ya wakazi wa kijiji hicho walizaliwa na kufa pasipo kuwa na nishati ya umeme. Hivi sasa mgunduzi huyo amekuwa darasa hata kwa watoto wao, huku pia wakinufaika na huduma zingine kutokana na umeme huo.
Baada ya bwana kuvumbua umeme huu, akafungua mashine ya kuchomelea hapa. Kwa hiyo wananchi wanapata madirisha mazuri ya kisasa, milango mizuri ya kisasa, yote yanachomelewa hapa hapa. Maana kipindi kile wanakijiji hapa walikuwa wanaenda Tunduma, Mbeya, Sumbawanga, wanachukua vifaa hivyo kwa gharama.
Kwa hiyo watu walimdharau, wakampuuzia, wakasema wala hataweza. Lakini matokeo yake akaweza.
Pia anatusaidia katika mradi wetu wa maji kule juu tulikotega. Kuna wakati maji huwa yanavunja kipindi cha masika. Kwa hiyo kivunja au anachukua mashine yake anatuunganishia kule, anachomelea mabomba yale yanaendelea kutumika.
Wanafunzi wameweza kujisomea kwa kupata huu umeme, lakini pia tumeweza kuwa na kompyuta laptop mbalimbali, tunaweza kuchaji pale kwa Bwana Method na kuangalia kwa access material mbalimbali.
Kuendelezwa kiteknolojia na kuthaminiwa kwa mradi wake na TANESCO na serikali ni mahitaji yake kwa sasa, ili mradi tu mradi huo wanufaishe watu wengi zaidi.
Omba wanisapoti tu, wanipe ushirikiano.
Nitaandika ripoti ambayo nitaipeleka kwa viongozi wangu wa juu pamoja na REA, ni washauri kwamba zile sehemu ambazo kuna mito midogo ambayo inaweza kuzalisha kilowati kuanzia 50 mpaka 100 na wanakijiji wa eneo lile sio wengi sana, wazalishe umeme, alafu wale wanakijiji waweze kunufaika na ule umeme wa wazalishaji wadogo, na wenyewe ile iwe ni kama kitega uchumi chao.
Wanachohitaji ni serikali kuwaunga mkono ili mradi huu uweze kupanuka kiasi kwamba kila mwananchi aweze kunufaika na mradi huu wa umeme ambao Bwana Method ameweza kubuni. Kutoka katika kijiji cha Milepa wilayani Sumbawanga, mimi ni Sami Kisika.